Mateso makubwa, anapata maradhi mtu ambayo anaweza akashtuka. Maradhi haya ni maradhi gani? Kumbe ni maradhi ambayo matibabu yake ni mume. Na mwanamume anaweza kupata wazimu, wazimu dhahir, kumbe matibabu yake ni kupewa mke yule. Akishapewa mke anatulizana, hana lolote, hana mental case, hana chochote, kumbe alikuwa anataka mke tu. Litafutieni mke jana barobaro hilo linakuhangaisheni tu, hana wazimu wowote huyo, linakuhangaisheni jana dume, mara limefanyaje limefanyaje. Mtafutieni chuo, mpigeni chuo, mtafutieni mke akae naye nyumbani, utaona we, utashtukia limetulia, pumbavu kabisa limekuwa. Sasa linainamishwa, sasa limekuwa limetii, lolote litakalosemwa na bibie basi sadakta, sadakta. Leo hakulaliki, leo usirejee huku isipokuwa umeniletea kikulacho kinguoni mwako. Sadakta bibie. Utashtukia limekuwa pumbavu, halirejei nyumbani mpaka na kikulacho kinguoni mwako. Lipeni mke hilo, dawa kubwa sana hiyo. Ndiyo maana Mtume hapo ndipo alipotoa tangazo la nguvu, anapiga kelele Mtume wa Mungu, hebu muoneni huruma Waislamu, anapayukwa mayowe. Anasemaje Mtume? Ya maashara shababi, mchukulie Mtume kapanda juu ya membar, anapayukwa makelele. Hii tamko ni tamko la kuita ya, anatumia harfu nidai, enyi makunde ya vijana wa kiume nye, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, anayeweza kumiliki miongoni mwenu harakati za ndoa. Harakati za ndoa maana yake nini? Harakati za ndoa kwamba yeye ana afya nzuri, ni mzima, anafaa kupewa mke. Hiyo ni A ya mwanzo. Halafu anao uwezo matayasara, anacho kijisababu sababu ya kwenda kufanya fanya kidogo ajira fulani hivi akapata matayasara, anaweza kumkimu. Ikiwa mtu kafikia kuyaweza hayo, basi Mtume anapiga makelele kwa Waislamu, falyatazawaji, basi na aoe. Na nyinyi wazee wenye watoto kama hao, basi mna wajibu mkubwa wa kuwafikiria. Wafikirieni kwamba pengine yale mateso alionayo nyumbani na utovu wa adabu alionao na ununda alionao na jeuri alionayo, pengine yule dawa yake moja tu bwana, mtafutie chuma tu umtilie ndani uone we. Tahamaki kawa mpumbavu mmoja wa mwisho. Sasa utamwona katengenea, hana safari tena za usiku, hana mambo ya kuingia sinema double program wala nini. Hiyo double program alionayo ndani imekuwa babu kubwa sasa, hana safari. Utamkuta na seruni yake kaka bukheri, akishasaliisha tu yumo ndani mwenyewe. Bas dawa yake moja tu, mpe mke, muozeshe bwana. Hii si kama panazungumzwa tu kwa kupeana vicheko tucheke, ndo Mtume kapiga kelele falyatazawaj, na aoe. Fa in lam yastati, na kama hawezi kule kuoa, pengine hana uwezo kumwendesha mwanamke, basi Mtume anasema fa alaihi bisawm, juu yake ajilazimishe kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani hiyo funga kwake itakuwa ni ngao, itakuwa ni kinga. Aghadhu lilbasari, itamfanya yeye ainamishe macho yake. Wa ahsanu lilfarji, na itamfanya ahifadhi utupu wake. Utupu utakashfiwa, itakuwa kila mtu anaujua. Akipita pahala watu wanasema usimwone vile marengo yote yale, mie pale nishakula mwenzako baba. Kila anapokwenda watu wanasimulia kwamba yeye pale kesha vua nguo, kesha starehe, kesha kula, kesha jilia vyake, na kwa hivyo yeye anamjua juu chini, chini juu. Ni nyinyi tu ndio mnaosumbuka, mimi sisumbuki pale. Basi funga itamsaidia sana mtu kujizuilia na matamanio ya nafsi, maana funga inalea nafsi, funga inalea kiwiliwili. Lakini hivi ndio Mtume alivyotoa tangazo rasmi.